Yangu tu.
Ufugaji wa kuku ni biashara inayokuwa kwa kasi mno nchini. Idadi ya Wakenya wanaojitosa katika kilimo hicho inaongezeka kila kukicha. Hapo awali ni kilimo kilichokuwa kinaenziwa mashinani, lakini kutokana na mapato ya kilimo hicho, wengi mijini sasa wamekianzisha.
Besides being raised for food,
Ni kutokana na hamu hii ya mapato hayo ambayo sasa imewaregesha watu hawa darasani. Katika kituo hiki cha KOPIA, yani Korea Project on International Agriculture, katika eneo la Kikuyu, kaunti ya Kiambu, wakulima kutoka maeneo tofauti tofauti ya Afrika yakiwemo Ethiopia na Uganda wamekongamana kupata mafunzo ya ufugaji kuku kwa njia za kisasa. Kim Chong Ho ni mkufunzi mkuu katika kituo hiki cha KOPIA. Chong Ho ameshirikiana na mashirika ya utafiti wa masuala ya kilimo ya Rural Development Administration na Kenya Agricultural and Livestock Research ili kutoa mafunzo muhimu kwa ufugaji wa kuku wa kienyeji.
Faida yake ni kubwa. Kuna baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa sifahamu katika uzalishaji especially wa kuku. Kwa kuna faida ambazo nimezielewa baada ya kufundishwa jinsi ya kuweza kuwatunza na ukapata faida kubwa.
Tumefundishwa mengi, tumejua mengi na tutaenda kuelimisha wakulima wengine ndio wajue mambo ya ukulima na waongeze mazao katika mashamba yao.
Eneo wanakolelewa kuku hao kumegawanywa kwa vipande vipande kulingana na umri wa kuku hao. Eneo hili ni muhimu sana kwani mayai yanawekwa ili kutaga. Kisha wanahamishwa katika eneo hili kwa siku kadhaa. Haya yote yanafanywa kwa uangalifu wa makini. Kuku hao wanahamishwa mara kwa mara kulingana na kukua kwao, kisha wakiwa wakubwa tayari kutaga mayai wanahamishwa katika eneo hili. Mafunzo haya kwa wakulima yanatolewa kwa awamu, shinikizo likiwa kuwahimiza wengi kujitosa katika kilimo hicho.
We know that land is one of the inelastic.
Kennedy Mureithi, QTV.